Wapendwa wana semina, mtoto yeyote ni malezi, mtoto yeyote ni malezi, yeyote yule ni malezi. Na sensa ya watu na makazi ya mwaka jana wa 2022, wote tulihesabiwa hapa, inaonyesha kuwa idadi kubwa ya watu Tanzania ni watoto wenye umri chini ya miaka mingapi? 15, ambao ni asilimia ngapi? 42.8. Yaani asilimia 42.8 ya population ya watu Tanzania kwa mnajili wa ripoti ya sensa iliyofanyika mwaka jana ni asilimia ngapi? 42.8. Alafu ripoti ya mtakwimu mkuu inaonyesha kwamba vijana ni asilimia ngapi? 34 point ngapi? 5. Ukichukua hii jumlisha hapa unapata ngapi? Asilimia 77 point ngapi? Point 3. Kuna watu wa mahesabu hapa. Kwa taarifa yenu, Madam Cecilia ni mtu wa mahesabu. 73. Hii inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba asilimia kubwa ya watu Tanzania ni watoto na alafu asilimia 22 pointi kadhaa ndio kuna watu wazima na wazee. Na ukifuatilia ile ripoti ya mtakwimu mkuu inaonyesha kwamba wazee ni kama asilimia 7 hivi point, alafu wanaoitwa watu wazima ni kama asilimia 15 hivi. Hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba tusipowekeza mambo mema kwa watoto tutazamie nini? Maumivu, mateso na nini? Maangamizi. Yaani bila kuwekeza malezi bora kwa watoto hatuna familia kesho, hatuna jamii kesho, hatuna taifa kesho. Na wakati wa kuwekeza ni sasa. Ni sasa. Ni sasa. Nirudie tena, mnaona asilimia hii. Na tunaposema watoto kwa Tanzania manake ni umri chini ya miaka mingapi? 15, kwa sababu kwa miongozo ya serikali ya Tanzania ujana unaanzia miaka 15 mpaka 35. Ndio ilivyo miongozo ya nchi yetu. Sasa kwa nini nimeanza na hii? Ninataka kuonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuwekeza swala la malezi kwa watoto. Vinginevyo tunavyo sio salama kwa wazazi wenyewe, kwa watoto wenyewe na jamii na taifa. Sasa wote mnafahamu, na mwenyekiti wa bodi yetu ya TAMCARE Foundation amezungumza kitu hiki, kwa familia ni shule ya kwanza ya nini? Ya malezi na makuzi bora ya nini? Ya watoto. Mchungaji Richard Ananja ametumia neno kiwanda. Familia ni kiwanda. Kiwanda, kiwanda. Pale ndipo watu wanapotengenezwa au watu hao wanaweza kubomolewa pale. Kwa hiyo familia ni shule ya kufanya nini? Ya kusamehe. Ni shule ya kusamehewa. Wazazi wasio samehe wanatengeneza kizazi cha kutokusamehe. Familia ni shule ya kupenda na kupendwa. Upendo unatengenezwa, hauji kimiujiza. Na familia zetu zinatakiwa ziwe ni shule ya upendo. Kwa hiyo familia zinapokosa upendo, mama hana upendo, baba hana upendo, familia nzima haina upendo, ile roho ya kukosa upendo inatembea, inahamia kwa watoto. Familia ni shule ya utu. Utu unajengwa. Familia ni shule ya maadili. Maadili yanajengwa. Kuanzia wapi? Kuanzia kwenye familia. Wapendwa wanasemina, kwa maelezo hayo kwa ujumla wake, Tunajifunza kwamba tabia na mienendo yetu inajengwa katika nini? Familia. Tabia. Na wataalamu wanasema hivi, you can change behavior but you cannot change attitude. Kwa sababu tabia ya mtu inahusisha vinasaba. Tuna madaktari hapa, vinasaba. Kuna kitu kinaitwa personality dynamic. Haiba ya mtu inajengwa na mahali pa kwanza panapojenga personality ya mtu, haiba ya mtu ni familia. Halafu nakuja factors zingine kama culture, tamaduni zetu, peer groups, marafiki, shule ulizosoma, mahali unapofanya kazi. Maeneo hayo yote yanatengeneza pia, kuna values zinakuwa imparted, kuna vitu vinaingia kwa mtu, lakini vyote hivi vya baadaye vinategemea nini kimewekezwa kwenye familia, kwenye familia kwanza. Kwa hiyo tunasema siku zote dhamiri ya mtoto yeyote ikiwa strong and sharp itamsaidia kudetect environment, itamsaidia kupambana na mazingira yoyote atakayokutana nayo baadaye. Maanake mtu mzee mwingine anaweza kusema unaweza ukalea watoto vizuri, lakini atakutana na marafiki na mazingira mengine atambomoa. Inategemea kwenye msingi wa maisha yake uliweka nini. Tatizo ni kwamba hajawekewa misingi, kwa hiyo akikutana na mazingira yoyote yale anasombwa. Ndio maana neno la Mungu kwa wale wa Kristo linasema hivi, ukijenga nyumba kwenye mwamba, upepo ukija inakwenda. Ukijenga nyumba kwenye mchanga, ukija upepo ni rahisi kufanya nini? Lakini ukijenga nyumba kwenye mwamba, hata upepo dhuruba ikija inastahimili. Na nyumba sio paa, yani ubora wa nyumba yoyote sio paa. Ubora wa nyumba yoyote ni msingi. Na siku zozote katika kujenga nyumba, wale mliojenga nyumba, wahandisi wote wa ujenzi wanafahamu kwamba mahali panapochukua muda katika ujenzi ni msingi, ile basement. Halafu mambo mengine yanakuja. Kwa tuko hapa tunaona paa zuri, tunaona nguzo, lakini hivi vyote vilivyosimama vinategemea hii basement. Nini kimewekwa hapa? Sasa wanasema namfahamu hivi, msingi wa mtoto unawekwa kwenye umri upi? Atakuja hapa Bupe atazungumza msingi wa mtoto, msingi bora, msingi imara wa mtoto unawekwa kwenye umri wa 0 to 12, 0 mpaka 12, umri wa 0 mpaka 12. Yaani malezi ya mtoto hayaanzi baada ya mtoto kuzaliwa. Malezi ya mtoto yanaanza hata kabla hajazaliwa, akiwa kwenye tumbo la mama yake. Wataalamu hawa madaktari wanasema kwamba majuma 16 baada ya mama kupata ujauzito, baada ya majuma 16 tayari yule mtoto anaanza kusense kila kitu kinachoendelea huko, anaanza kuhisi kila kitu kinachoendelea huko, kwa sababu ameunganishwa na placenta ya mama pale pale. Kwa chochote kinachotokea kwa mama, chochote kinachofanyika huku, yuko tumboni, lakini ana feel, ana sense. Ndipo hapo tunaposema baba, mkeo akiwa mjamzito unamtendea nini? Unafanya nini kwake? We mama ukiwa mjamzito unafanya nini kipindi hicho? Ukiwa mjamzito ukanywa pombe utazaa kijitu kilevi. Kuna vitendo vya ukatili vinaendelea, kuna uwezekano mkubwa wa kuzaa mtoto ambaye amebeba spiriti ya ukatili. Umemkataa mtoto kwa sababu ni wa kike, atazaliwa anajua nilikataliwa, au ni wa kiume anajua nilikataliwa, atazaliwa na negative attitude na mzazi aliyemkataa. Daktari ni mtaalamu wa magonjwa ya akili. Wako watoto wamezaliwa na magonjwa ya akili na wako waliopata magonjwa ya akili baada ya kuzaliwa, si ndio daktari? Atakuja kuzungumza baadaye eneo hili. 0 to 12, 0 mpaka 12, tunawekeza nini hapo?
Tusipoujenga msingi bora wa mtoto katika umri huo, baada ya hapo tujiandae kufanya repair. Na wazazi wengi sasa hivi wanafanya repair. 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 Wana semina. Tabia na mienendo yetu inajengwa katika nini? Familia. Na wanasaikolojia nasema zaidi ya 60%, zaidi ya asilimia 60 ya wewe na mimi tulivyo leo ni matokeo ya nini? Ya makuzi wakati wa utoto. Wewe na mimi tulivyo leo ni matokeo ya walichokipanda wazazi wetu kwetu. Haijalishi ukoje. Kwa hiyo mzazi ana nafasi kubwa ya kumjenga au kumbomoa mtoto, au kujenga au kubomoa maisha ya mtu.